Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Lakini mimi sio kocha.
Sawa mzee wa data, kwa namna ambavyo tukitazama takwimu za washambuliaji wa kati ambao wapo Young Africans hivi sasa si mbaya sana, zinaridhisha kwa kiwango fulani hivi. Tunaona bado Young Africans inahusishwa na tetesi ya kuweza kumtafuta mshambuliaji. Je, kivuli cha Mayele bado kinaendelea kuwaathiri viongozi wa Yanga?
Kwanza ili tatizo la mshambuliaji naona kama linakuzwa sana na watu ambao sio kwenye benchi la ufundi. Nahisi hivyo. Unajua kwa sababu gani? Ni kweli kwa maana mshambuliaji unaweza ukazungumza waliopo hawajafanya kihivyo, lakini hawajafanya kihivyo wametaka au mfumo umetaka. Hapa lazima tuliweke sawa. Maana kila mara watu wengi wanazungumza. Kunazungumzwa tatizo la mshambuliaji, lakini Yanga haina tatizo la ushambuliaji. Sisi tunaelewana vizuri?
Kabisa.
Yanga haina tatizo la ushambuliaji. Lakini tunazungumza tatizo la mshambuliaji kutokana na namba. Sasa kipi bora kwa timu? Ushambuliaji au mshambuliaji? Unajua kwa sababu gani? Yanga hapa ilipo ndio timu best katika kufunga mabao. Mechi 11 na mabao 31. Ni wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 32. Hii watazamaji wako wanafahamu, tumeshazungumza mara kadhaa. Ndio namba moja ikifuatiwa na Azam ambayo inafunga wastani wa kila baada ya dakika 33, kwa sababu yenyewe imecheza mechi 13 dakika 1170 ina mabao 35. Ukigawanya around average utakuta wastani ni dakika 33 inafunga bao. Yanga mabao 31 mechi 11 dakika 990 inafunga bao kila baada ya dakika 32. Watani zao jadi Simba mechi 10 wana mabao 23, manake wamecheza dakika 900, wastani wanafunga bao kila baada ya dakika 39.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga ushambuliaji hakuna tatizo. Ila sasa watu wanapekenyua sasa. Ushambuliaji hakuna shida, lakini mshambuliaji unajua kwa sababu gani? Ni balaa aliloliacha au tuseme iki alichokiacha Mayele.
Kabisa.
Mashabiki wa Yanga ina maana wameshaanza kuzoea sasa. Waione timu yao ipo juu kileleni. Waione mshambuliaji anayeongoza kwa mabao atoke kwao.
Kabisa.
Yupo Stephane Aziz Ki ndo anaongoza. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Ila sio mshambuliaji, ni mshambuliaji msaidizi ama tuseme kiungo mshambuliaji. Wao wanaona haona hapana bwana. Lakini kumbuka, najaribu kufafanua kabla sijaja kwenye swali lako la msingi.
Kabisa.
Anayeongoza kwa mabao sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara, nimetoka kueleza ni Stephane Aziz Ki ana mabao 10. Anayefuatia nani unajua? Anayefuatia ni Jean Baleke na Feitoto.
Kabisa.
Wana mabao manane manane. Ashawacha mabao mawili. Lakini Feitoto ashacheza mechi 13. Si ndio?
Ndio.
Feitoto kacheza dakika 1119 hivi. Sawa. Lakini huyu mwamba huyu wa Simba namaanisha Jean Baleke, yeye amecheza dakika 443 katika mechi 10 hizo.
Jabaleke.
Ana mabao hayo 8. Hawaliziki, wanataka kuona anayeongoza basi atoke pale pale, yani awe Musonda, awe Hafiz Ontakonkona, awe Clement Mzize. Maana yake wanaona miliki ya upachikaji mabao itoke pale. Soka la kisasa liko hivyo kabisa.
Kabisa.
Niwakumbushe msimu wa 14-15 mfungaji bora ligi kuu ya Tunisia alikuwa Ali Maaloul. Yule beki tatu yule wa Al Ahly alikuwa anacheza beki tatu. Mgongoni alikuwa anavaa namba 10, ila beki tatu ndo alikuwa mfungaji bora. Soka limebadilika sana. Sasa Mwalimu Miguel Gamondi cheza yake sasa hivi unaweza ukamlaumu sana Mzize, unaweza ukamlaumu Hafiz Ontakonkon, unaweza ukamlaumu Kennedy Musonda. Cheza ya Yanga mabao hayazalishwi moja kwa moja kwa center forward. Yanafungwa katika half spaces. Wanaofunga zaidi ni hawa viungo washambuliaji wanao cut in, wanaoingia ndani, ama nyuma mchezaji anacheza nyuma mshambuliaji kinara anatumia mipira ya pili. Ndio maana Yanga wanafunga mabao mengi, ingawa humuoni mshambuliaji kinara akiwa na mabao mengi. Nikupe mfano mshambuliaji kinara, maana kwenye mshambuliaji mchezaji mwenye mabao mengi anatoka Yanga ni Stephane Aziz Ki.
Kabisa.
Ila katika washambuliaji kinara pale sio Mzize, maana bao moja akiwa na assist 3 kutokana na mfumo wa Yanga kiuchezaji.
Ndio.
Sio Hafiz Ontakonkoni mwenye goli 1 na assist 1.
Kwa dakika tu 139 alizocheza. Sio Kennedy Musonda mwenye mabao matatu. Ni kwamba cheza yao hawa washambuliaji vinara hawa huwa kazi yao mara nyingi walivyotumika katika mechi 11, labda wabadilike baada ya hapa. Wao wana anseto, wanawavuruga walinzi wa timu pinzani, wana create chances zinazotumiwa sasa na Maxi Mpia Nzengeli. Ndio maana Maxi ana mabao 7, ana assist 2, kapitwa bao moja tu na mshambuliaji kinara wa Simba Baleke, ambaye yeye ni mshambuliaji kazi yake kufunga mabao, kampita Max bao moja.
Kabisa.
Umeshaona? Lakini ndio maana unakuta Pacome Zouzoua ana mabao 4, ana assist 2. Mabao Yanga yamekuwa spread, yamegawanywa gawanywa. Mpaka Mudathir haya basi ana mabao mawili matatu hivi na assist 1. Mpaka Kouassi Attohoula Yao ana bao, mpaka Dickson Job ana bao.
Kabisa.
Ni aina ya uchezaji wa Yanga. Msimu uliopita kwa mfano, kufikia mechi ya 10, sizungumzii mechi ya 11 sasa.
Ndio.
Kufikia mechi ya 10, Yanga ilikuwa katika mabao iliyofunga ilifunga mabao 21. Sawa?
Ndio.
Katika mabao 21 kinara alikuwa Fiston Kalala Mayele, alikuwa na mabao 6.
Kabisa.
Sio, ushanielewa?
Ndio.
Lakini Yanga hii kufikia mechi ya 10 tayari ilikuwa na mabao 30. Sio mabao 21, mabao 30. Na mshambuliaji kinara ana mabao alikuwa na mabao, kwa sababu mechi ya mwisho alifunga mabao mawili, alikuwa na mabao 8.
Mawili. Kabisa.
Umeshaona hapo? Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga hii inafunga zaidi. Sasa turudi kwenye swala lako la msingi, mshambuliaji. Washambuliaji kuna moja. Kwanza, majukumu tu yakibadilika katika ufungaji, hao hao waliopo wanaweza kubadilika katika namba zao za ufungaji. Mbali ina sound. Kuna baadhi ya mechi Yanga inashikwa kiasi kwamba haitegemei kufunga mabao kwa hao wanaotoka pembeni, inahitaji purukushani za mshambuliaji kinara pale.
Kabisa.
Yes, wapigane vikumbo, atengeneze mipira ya pili, wengine wafunge. Hapo ndo pengine utaona sasa anaanza kuhusishwa mshambuliaji kinara zaidi ya waliopo.
Kabisa.
Kennedy Musonda mara kadhaa ameiokoa Yanga kwa mechi za namna hii. Mzuri kuibia mipira ya vichwa, amefanya, watu wanajizima data tokea anafanya. Ushaona? Lakini labda anahitaji vya nyongeza.
Kabisa.
Ambacho anamisi Yanga ni aina ya mshambuliaji kama Mayele. Mayele timu inaweza ikashikwa, yeye anaweza aka drop deep, akachukua mpira akaudribble mpaka akaenda kufunga au akatoa pasi.
Kabisa.
Anaweza kwenda kulia, anaweza kwenda kushoto. Mayele ni wachache sokoni wachezaji wa hivi, yani ambaye ni mshambuliaji sio tu pocha wa kusubiri pale kwenye eneo la kati pale la 18 kwenye tunasema kwenye opposition box ili kufunga. Yeye ni wanasema yule ni complete striker Mayele. Anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anarudi nyuma, anapambania, yani hivyo yani. Au wachache. Lakini haimaanishi kwamba washambuliaji wote lazima wawe kama yeye. Ukianza kulinganisha linganisha, kazi hiyo wataifanya sana, maana kuna hatari atakayekuja naye ana sifa hiyo. Al Ahli wenyewe, Al Ahli mshambuliaji wao Modeste, mshambuliaji wao Kahraba, hawachezi kama Mayele na wanatupia.
Kabisa.
Umeshaona? Sasa wasikariri na sisi wafuatiliaji tusikariri sana.
Kabisa.
Ukitaka fulani awe kama fulani utapata tabu sana. Mayele Mayele upo. Yani ukurasa wake umeshafungwa, hayupo. Sasa katika wakati wa usajili wa dirisha dogo utampata wapi mchezaji kama Mayele? Dirisha dogo mara nyingi unapata mchezaji ambaye ama mkataba wake umeisha au ana kiwango duni au ana kiwango kizuri haelewani na kocha, si ndio dirisha dogo? Kwa sababu una maana unampata mchezaji yupo katika timu, atakiwi kwenye timu endo nenda kumchukua, au unaona kana kwamba huyu hawamtumii vizuri, sisi huyu tunaweza tukamtumia vizuri tukapata 1 2 3.
Kabisa.
Ndio usajili wa dirisha dogo. Sasa unaenda kwenye usajili dirisha dogo, alafu menu yako sasa unaanza kuleta mbwembwe, nataka kama Mayele, basi mfuate Mayele. Utampata wapi? Ndio utasikia sasa unatajiwa sasa kina Gladi Kilangalanga, ndio mzuri ukilinganisha na Mayele, tofauti. Haya, utamtaja nani? Taja unawataja. Ukitaka mshambuliaji kama Mayele, timu yake haimwachii dirisha dogo. Itamwachia vipi?
Ngumu.
Subiri dirisha kubwa, labda uvunje benki au amalizane na timu husika. Lakini hivi hivi dirisha dogo kupata washambuliaji wale quality ile best ile, utata. Lakini msisitizo, Yanga hilo tatizo sio kubwa kivo.
La ushambuliaji. Ushambuliaji mimi sioni hakuna shida. Ila tatizo mshambuliaji, kwa sababu takwimu haziungi mkono juu ya kile kinachotolewa na Mzize na Hafiz Wonta Konkon na Kennedy Musonda. Lakini kwa maana ya timu as a whole kwenye kushambulia, Mwalimu Miguel Gamondi amefanikiwa sana.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.